Billahi samil alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu rahmatan li jami'il kainat wa ala alihi wa ashabihi alladhina tabauhu ala hudan wa thabat. Amma ba'd. Leo tumerudi kwenye safari ya akhira. Leo mimi naanza stage mpya, stage ya 13. Na mimi nataka niwakumbushe tu kuanzia stage ya 9 tulikuwa wapi, ndio tuwe tukumbuke tunakotoka, kwa sababu hivi sasa karibu ndo tunaenda kuimaliza safari. Ni muhimu kutaja stage za nyuma kidogo. Stage ya 9 tulizungumza kuhusu tatayuru suhuf, watu kupewa vitabu vyao. Hapo sisi tulifanya darasa mbili, yule atakaye kupewa kitabu chake cha kulia na atakaye kupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Stage ya 10 ilikuwa ni almizan, amali zikipimwa. Almizan tulifanya darasa tatu, tukasema anaweza kupimwa mtu mwenyewe, zitapimwa amali za mtu, ama kutapimwa mtu kitabu chake, na yote inawezekana. Alafu stage ya 11 ilikuwa ni alhaudh. Alhaudh ni ile birika ya Mtume alayhi salatu wasalam, pale mahali ambapo kuna maji. Watu wakitoka kwenye mizani wamechoka, hawajakunywa maji, ndio watakwenda kunywa maji kwenye haudhi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Na tulisema maji yale yametoka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Stage ya 12 ilikuwa asirat. Asirat tulifanya darasa mbili vile vile. Kwenye asirat tulizungumza mambo muhimu, sirati ilivyo na tutakavyokupita na mtu wa mwisho ambaye atakaye kupita kwenye sirati. Leo tuko kwenye stage ya 13. Stage hii ni mzito hata kama ni ndogo. Qantaratul madhalim. Qantara kwenye Kiarabu ni bridge ndogo, lakini imejipinda, haikukaa straight hivi. Ile asirati ilikuwa ni moja kwa moja, lakini hii ni bridge ndogo tu, lakini bridge yenyewe imejipinda. Wanavyuoni wanasema hiya makanu baina aljannati wan nar, bridge yenyewe iko baina pepo na moto. Yamurru bihi almu'minun ba'da takhlisihim minan nar, watapita kwenye bridge hii ndogo waumini peke yao, kwa sababu wale wasiokuwa waumini wale washaanguka motoni. Si tulisema tulipozungumza kuhusu sirat kwamba sirat itakapokuanza na itakapokumalizika ni ndefu, lakini wale wasiokuwa waumini ambao kwamba wanafaa kuingia kwenye moto hawatomaliza kuvuka sirat. Wakianza tu vile vyuma vitawashika, vitawaingiza motoni. Kwa hivyo wao hawatapita kwenye hii bridge ndogo. Bridge hii ndogo ni ya waumini peke yao. Liyaktasu min ba'dihim al-ba'd, ili wafanyianie kisasi baina yao wawili. Limadhalima fi dunya, dhulma waliofanyiana hapa duniani. Lengo lake nini bridge hii ndogo? Tanqiyatuhum, ni kusafishwa wale waumini. Watahdhibuhum, na kuwaweka sawa sawa. Kabla dukhulihim aljanna, kabla hawajaingia peponi. Pepo ya Mwenyezi Mungu, narudia kusema, pepo ya Mwenyezi Mungu haingii ila mtu msafi kweli. Wamefanyiana hisabu, amepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, huyu amepita kwenye sirati, anafaa kuenda peponi bado. Lakini na kutoka sirati linapomalizika, sio unakuta mlango wa pepo bado, kuna masafa, kuna mwendo kutoka sirat mpaka pepo.
Ndio sasa Mwenyezi Mungu akaweka hii briji ndogo, wale waumini watapita hapa, wale ambao wana dhulma. Lakini ikiwa mu'min amecross sirati vizuri, amepewa kitabu chake, huyu atakwenda zake peponi. Yeye atasubiri pale mlango wa pepo mpaka mtume amalize masala ya kuwaombea watu na hisabu, ndio sasa mtume ataingia mwanzo peponi. Si tulisema hili jambo kwamba pepo mtu wa kwanza atakayefunguliwa ni mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo mtu hata kama hisabu yake iko sawa sawa, yeye ni wa peponi insha Allah, hawezi kuingia moja kwa moja mpaka mtume aje aifungue pepo, na yule malaika aliyekuwa ndani atauliza wewe ni nani? Si tukifika kwenye masala pepo tutataja jambo hili. Hadithi mtume anasema mimi nikifika nikibisha mlango wa pepo, yule malaika ataniuliza wewe ni nani? Nitasema ni mimi Muhammad ibn Abdullah, akhirul anbiya'i war rusul, mimi mtume wa mwisho. Malaika atasema mimi nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nisimfungulie pepo mtu yeyote ila wewe. Ndio sasa mtume afunguliwe pepo, ndio sasa aingie na wale watakao kuingia mwanzo. Lakini hii bado sirati hii tunaizungumzia sasa, kantaratul madhalim, ikiwa mtu ana dhulma watasubiri hapa mpaka wafanyiane kisasi kama tutakavyokuona. Wanavyoni wengine wameita hii ni asiratu thani. Sirati ya kwanza ni ile ndefu, hii ni asiratu thani ya pili. Wanasema i'lam anna fil akhirah, Imam al-Qurtubi anasema i'lam anna fil akhirati sirataini, kule akhira kuna sirati mbili. Ahaduhuma mujazun li ahli al-mahshari kullihim, ya kwanza ni ile watu watakao kuwa kwenye kiwanja cha hisabu wote watapita, hata wale ambao kwamba hawatomaliza sirat, wakianza sirati kwa motoni ataanguka, lakini amigusa ile sirat. Thaqiluhum wa khafifuhum, yule mtu ambaye kwamba ni mzito na mtu ambaye ni mwepesi kulingana na amali zake. Illa man dakhala aljannata bighairi hisab, ila wale ambao kwamba wao hisabu yao ni ya kuingia janna bila hisab, ndio hawapiti kwenye sirat, kwa mfano mitume na mfano wake. Au man yaltaqituhu unuqu nar, ama wale ambao kwamba moto utawachukua waingize ndani. Fa idha khalusa min hadha sirati alakbar, wakimaliza hii sirati ya kwanza hii, hubisu ala siratin akhara khasin lahum, watashikwa kwenye sirati ndogo ya wao peke yao. Wala yarji'u ila an-nari min haulai ahadun insha Allah. Mtu akipita kwenye hii sirati nyingine ndogo hii, tayari huyo tena si wa kuingia motoni, hisabu yake ni mzuri, ameshamaliziwa, sasa ni wa kwenda peponi. Liannahum qad abaru sirata alawwal, ni kwa sababu wao washapita ile sirati ya kwanza, almadhrubu ala matni jahannam, iliyowekwa kwenye moto wa jahannam. Sisi tulisema sirat itakuwa kwenye juu ya moto wa jahannam. Sirati hii ndogo, qantaratul madhalim, hii vile vile Mtume ameeleza kwenye hadithi zake. Hadithi ilipokewa na Imam na sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, anasema Mtume anasema idha khalusa almu'minuna minan nar, wale waumini wakimaliza hisabu yao kwamba hawaingii motoni, hubisu, watafungwa. Ndio maana habs, habs ni kumfunga mtu. Hubisu biqantaratin baina aljannati wan nar. Mtume anaeleza hiyo qantaratul madhalim, watashikwa kwenye bridge iliyojipinda iko baina janna na pepo. Fayatakasuna madhalima fi dunya, ili wafanyiane kisasi kwa dhulma waliofanyiana hapa duniani. Hatta idha nuqu wa hudhibu, wakisha kuwa wasafi na wakiwekwa sawa sawa, udhina lahum fi dukhuli aljanna, ndio sasa wataruhusiwa waende waingie peponi. Mtume anasema fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, mimi naapa sasa. Na mtume hahitaji kuapa, Maneno yake tunayakubali, lakini Mtume anaapa kwenye jambo zito, jambo ambalo kwamba mtu akiambiwa anaweza asiliamini laweza kutokea. Ndio anasema fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu. Mtu akisha kupita ile kantaratul madhalim, la ahaduhum ahda bimanzilihi fil janna minhu bimanzilihi kana fi dunya. Mtu akimaliza, kila mtu atajua pepo yake iko wapi vizuri zaidi kushinda anavyojua nyumba yake hapa duniani anakoishi. Mimi nikimaliza darsa hii nitakwenda nyumbani kwangu ninakoishi. Mimi najua nitapanda gari mahali fulani, itanifikisha stage fulani, nyumba yangu ni hii. Sisi sote ni hivyo. Hata mtu akiitisha Uber ataweka barabara ama koti yake ama nyumba ama mahali fulani itamshukisha, ataingia nyumbani kwake, kwa sababu anajua pale ndipo anapoishi. Mtume anasema siku ya Kiyama mtu akimaliza hisabu yake, kuwa sasa ni mtu wa kwenda peponi, ama mlango ukifunguliwa wa kuingia peponi, kila mtu atajua pepo yake kushinda tunavyozijua nyumba zetu za hapa duniani. Na hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwamba kule peponi huwezi kufanya udanganyifu. Mtu akaenda akachukua nyumba sio pepo ambayo sio yake. La, kila mtu atajua pepo yake ni mahali fulani. Lakini mimi katika mambo ambayo nilikuwa siyajui, nimeyajua nilipokuwa natayarisha darasa hizi za masala ya akhira. Nishasoma kuhusu janna na nar kwenye hii masala ya akhira. Katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhana ni kuwa kule peponi kutakuwa na soko, na lengo lake ile soko ya peponi ni siku moja tu kwa wiki, kwa wiki itakayokuwa siku hiyo ya akhira. Lengo lake Mwenyezi Mungu atakuwa akiwafanya watu wakutane kwenye hilo soko. Mtu kwa mfano pepo yake ni ghorofa kadhaa, mwingine pepo yake ni ya chini. Bila shaka neema haziko sawasawa, ziko tofauti. Yule wa pepo ya juu atakuwa na vitu, ana neema, mtu wa chini hajaona, hajasikia. Lengo lake sasa watu wakikutana pale kwenye lile soko, watakuwa sasa wakipeana zawadi. Mtu pepo yake kuna matunda fulani atayachukua, na rafiki yake pepo yake ni ya chini, atampelekea, atakutana naye kwenye hiyo soko kwamba pepo yangu kule kuna matunda haya, hebu onja. Angalia Mwenyezi Mungu katika rehema zake kwamba mimi pepo yangu pengine itakuwa mbali, lakini natamani kitu fulani, basi nitaletewa na mtu anayenijua pepo yake ni ya juu zaidi kunishinda mimi. Hiyo ni soko itakuwako siku ya akhira. Na tukizungumza masala ya janna, tutaelezana vizuri janna ilivyo. Taib. Hadithi nyingine vile vile iko kwenye Bukhari na Muslim. Mtume anasema ashabul hashri mahbusuna baina aljannati wan nar, watu ambao kwamba watakuwa kwenye hashr wa hisab watafungwa baina janna na nar. Yusaluna an fudhuli amwalihim kanat biaidihim, wataulizwa kuhusu ile dhulma ya mali. Hapa kumtajwa tu mali, lakini ni mali na vitu vingine kama tutakavyokutaja hivi sasa. Kulipana hapa kwenye hii briji ndogo hii sio ile ya kwanza. Ya kwanza tushamaliza. Hii ni briji hii ndogo, lengo lake ni kuondoa zile chuki na hasad na uadui na moyo umemfikiria mwenzako vibaya hapa duniani. Kule itabidi kwanza mtu akae azungumze na mwenzake, wasameheane, ndio sasa waweze kuingia peponi wakiwa nyoyo zao ni safi, kwa sababu pepo ya Mwenyezi Mungu haingii mtu mwenye hasad, mtu mwenye kibr, mwenye ghil, mwenye dhana mbaya na vitu vingine. Ndio lengo la hii briji ndogo, kantara hii. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, Suratul Hijr 47, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Kabla ya pepo watafanya hii, wanaza'na ma fi, naza ni kutoa kitu kama tunavyotoa msumari kwenye mbao, ile ndio nazaa.
Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tutatoa vile vifundo vya moyo vilivyokuwa kwenye kati yao. Mtu ana hasad na mwenzake, ana kijicho na mwenzake, ana chuki na mwenzake, hawezi kuingia peponi katika hali hiyo, mpaka kwanza wakae, wazungumze, wakubaliane, wasameheane, wahagiane, wabusiane, wawe kila mtu yuko safi. Ikhwanan, wawe ndugu. Ndio maana hii aya ikhwanan, wakisha kusameheana ndio sasa watakuwa ndugu, ndio sasa waingie peponi. Ala sururin mutaqabilin, wakae kwenye viti wakielekeana, wakizungumza, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa hawawezi kuzungumza vizuri. Kila mtu ana chuki na mwenzake, kila mtu ana maoni ya vibaya mwenzake. Ndio ikawekwa briji hii ili kutoa ile ghil iliyokuwa katika nyoyo za watu. Kwa hivyo sasa inaonyesha kwamba kuna kisasi aina mbili siku ya Kiyama. Kuna kisasi kitakachokuwako wakati wa hisabu. Mtu amemtukana fulani, amemwonea fulani, amechukua mali ya fulani, amemtusi fulani, pale kutakuwa na kisasi. Vile vile kisasi ya pili ni baada ya sirat. Mtume anasema man kanat lahu madhlamatun li akhihi. Hii hadithi mzito sana, hadithi ilipokewa na Imam Bukhari. Anasema man kanat lahu madhlamatun li akhihi, hapa duniani ikiwa mtu ana dhulma ya mwenzake min irdhihi, heshima yake, alimtukana kwa mfano, au shay, au jambo lingine lolote, falyatahallalhu minhu alyawm, wamaliziane leo leo, kabla alla yakuna dinarun wala dirham. Siku ya Kiyama hakuna kulipana kwa pesa. Hapa kumtaja tu dirham wa dinar, ndio pesa zilizokuwako siku hizi. Mtume anasema ikiwa mtu ana dhulma kwa mwenzake aombe msamaha leo leo duniani kabla akhira. Kule akhira hakuna pesa. In kana lahu amalun salih, ikiwa na amali njema, ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, itachukuliwa kulingana na ile dhulma aliyofanya. Wa in lam takun lahu hasanat, ikiwa hana mazuri, ukhidha min sayiati sahibihi, yatachukuliwa mabaya aliyedhulumiwa apewe yeye. Fahumila alayhi, abebewe katika hisabu yake. Dhulma ni kitu kibaya sana. Kwa sababu ya dhulma ndio mimi nataka kuzungumza kuhusu dhulma kidogo. Mtume anasema hapa duniani ikiwa mtu amemdhulumu mwenzake, afanye bidii amtafute, aombe msamaha, ikiwa ni mali arudishe, ikiwa amemtukana aombe msamaha, na ameshafariki, utafanyaje sasa? Utafanya tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Alafu ikiwa ni mali utafute warithi wake uyarudishe. Ana watoto, ana ndugu, ana wazazi, na mtu alichukua mali anafaa warudishie wale warithi wake. Hana warithi, humjue, nchi ni tofauti, unafaa umfanyie wema ule uliyemkosea. Mtu aliyemkosea unafaa mtu amfanyie wema kwa nia yake. Achimbe kisima, aseme kisima hiki thawabu zake ni wakfu ya ndugu yangu ambaye nilimdhulumu. Ikiwa umemtafuta lakini umemkosa, hakuna njia, mfanyie wema. Inaweza ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu mtu akamuondolea ile dhulma aliyomfanyia mwenzake. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema kuhusu dhulma. Mimi najua watu wengi tumeshajua kwamba dhulma haifai. Sisi wengi tunajua hapa dhulma ni haramu. Lakini jambo la kusikitisha, watu mpaka leo wanadhulumiana kwa njia nyingi tu. Na mimi nitataja wakati ukiniruhusu vigawanyo vya dhulma. Dhulma imegawanyika mara ngapi? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu hawaongozi waliodhulumu, hawapati hidaya. Mwenyezi Mungu anasema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Suratul Baqara aya 258. Mwenyezi Mungu hawaongozi watu ambao wamefanya dhulma. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema Suratul Baqara vile vile aya 270 kwamba yeye Mwenyezi Mungu wale waliodhulumu hawawezi kusaidiwa. Wama lidhalimina min ansar, wale waliodhulumu hakuna mtu atawaombea siku ya Kiyama, watapambana na dhulma yake mtu aliyofanya.
Vile vile Mwenyezi Mungu anasema wale ambao yeye hawapendi waliodhulumu. Suratu Ali Imran sura 3 aya 57, wallahu la yuhibbu dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawapendi waliodhulumu. Wale waliodhulumu wakamkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hatowasamehe wala hatowaongoza. Mwenyezi Mungu anasema Suratu An-Nisa, illa alladhina dhalamu wa kafaru, ila wale waliodhulumu, waliokufuru na wakamdhulumu, wakaidhulumu, lam yakuni llahu liyaghfira lahum, Mwenyezi Mungu hawezi kuwasamehe, wala liyahdiyahum tariqan, wala kuwaongoza njia, illa tariqa jahannam, ila njia kwenda jahannam, khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allahi yasira. Hilo ni jambo jepesi kwa Mwenyezi Mungu kumwonyesha njia ya jahannam yule ambaye alikuwa dhalimu, na yule aliyedhulumu hawezi kupata kufaulu duniani. Mwenyezi Mungu anasema Suratu Al-An'am, innahu la yuflihu dhalimun, Mwenyezi Mungu hawezi kumpatia kufaulu wala mambo yake kuwa sahali yule ambaye kwamba amedhulumu. Dhulma ni kitu kibaya. Haya ni mambo sisi tunayajua, mimi nawakumbusha tu, lakini jambo la kushangaza, Iblisi anatudanganya. Tunawadhulumu watu kwa kujua ama kwa kutojua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye hadith Qudsi kuwa yeye mwenyewe amejiharamishia kudhulumu, na akatuambia sisi kwenu nyinyi pia ni haramu kudhulumu. Mwenyezi Mungu anasema, hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim, hadithi ndefu, ya ibadi. Hadithi ukiangalia kuna ya ibadi 10. Ibadi ya kwanza ni hii, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, enyi waja wangu mimi nimejiharamishia kudhulumu. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na nimefanya haramu kwa dhulma kwenu nyinyi ni haramu, msidhulumiane. Amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana mtu akidhulumu anamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu akidhulumu hapa duniani aweza akafaidika kwa muda mchache, ikiwa ni cheo akachukua, ni ardhi akachukua, ni mali akachukua, ni pesa, ni jambo lingine lolote akachukua, akafaidika hapa duniani. Lakini siku ya Kiyama ni dhulma, giza siku ya Kiyama. Mtume anasema adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama. Ile dhulma ingefaa iwe dhulma moja, lakini dhulumat ni giza juu ya giza kwa sababu ya makosa ya kudhulumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile kwenye Qur'ani ametoa onyo kali na tahadhari kubwa kwa wale watu ambao kwamba wamedhulumu waache kudhulumu. Aliposema aya ya mwisho Suratu Shuara, wasayalamu alladhina dhalamu, watajua siku hiyo wale waliodhulumu, ayya munqalabin yanqalibun, watakwenda wapi mwisho wao. Mtu anaweza kudhulumu hapa duniani, lakini ajue siku zitamalizika, ile saa itasimama, network itakatika, umri utamalizika, roho itatolewa. Ayya munqalabin yanqalibun, atakwenda wapi? Na kuna dhulma kabla ya akhira, kabla ya kantaratul madhalim, hapa hapa duniani mtu aweza kupata suul khatima, mwisho wake ukawa mbaya kwa sababu ya dhulma. Kaburini kule kuna maswali yanamsubiri, dhulma. Akifufuliwa kuna dhulma imfuate. Akienda kwenye hisabu, kwenye mizani, ayya munqalabin yanqalibun, mwisho wake utakuwa wapi? Dhulma ni kitu kibaya. Mimi naeleza zaidi kuhusu dhulma kwa sababu wewe fikiria, huyo hisabu yake amemaliza, ni wa kwenda peponi, lakini ambiwa hapana, ngojea, una dhulma we na mwenzako. Hata pepo haingii yule mtu ambaye kwamba amebeba dhulma za wenzake. Wasimame kwenye hii bridge wamaliziane, kisha ndio sasa ataweza kwenda peponi, kwa sababu ya madhambi ya dhulma, makosa ya kudhulumu. Lakini jambo la kushangaza, mimi narudia kusema, mpaka leo watu wanadhulumiana, na tena si ajabu Waislamu kwa Waislamu wanadhulumiana.
Ndugu kwa ndugu waweza wakadhulumiana, ama mtoto akamdhulumu baba, ama baba akamdhulumu mtoto, ama mume akamdhulumu mke, ama mke akamdhulumu mume. Dhulma ni hatari kubwa sana, ni afa, sumu ya amali njema yetu ambayo tutakazo kufanya. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani vile vile, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, Surat Ibrahim. Msifikirie kwamba Mwenyezi Mungu hajui, ameghafilika na wale wanayofanya wale madhalimu. La, innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, yeye anawapatia muda ile siku ambayo kwamba macho yao yatakuwa makubwa, wakiangalia ahwalu yaumul qiyama, zile dhulma walizofanya hapa duniani. Mtume anasema mtu akichukua ardhi ya mtu, mimi nitaja masala ya ardhi hapa duniani, mtu aweza akamdhulumu mwenzake ardhi, ama akaiba ardhi, ama akaenda akatoa title deed ya genuine, akaenda akafeki akatoa nyingine genuine, akazungumza na watu ardhi house, akatoa pesa kidogo, ardhi ikawa transferred, akapewa yeye nafsi yake. Aweza mtu akafanya hivyo. Mtume anasema mtu akichukua ardhi ya mtu hapa duniani, qaida shibrin, shibri ndio shibri, kidole cha gumba na cha shahada, tukikikunjua pamoja ndio shibr. Mtume anasema mtu akimdhulumu mwenzake qaida shibrin, shibri moja tu, siku ya Kiyama atakuja ameivaa ile ardhi yote saba, ile shibr mara saba, ardhi hii na zingine chini, atakuja nazo kwenye hisabu, sababu mdhulumu mwenzake. Je, atakaye kuchukua eka moja atakuja nazo eka moja ile, atakuja nayo ile eka moja ameivaa kwenye shingo. Ndio Mtume anasema man dhalama qaida shibrin min al-ardh, aliyedhulumu qaida shibr kwenye ardhi, tuwiqahu. Tawq ni kuvaa kitu, atavalishwa ile ardhi aliyoiba hapa duniani, min sab'i aradhin, ardhi saba. Hadithi pikiwa na Bukhari na Muslim, hadithi sahih. Na yule anayedhulumu asifikirie kwamba Mwenyezi Mungu hajui, wala Mwenyezi Mungu amesahau, wala Mwenyezi Mungu hakuona. La, anampatia fursa afanye tauba, na akikataa adhabu inamsubiri. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, la Mtume anasema kwanza, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yumli lidhalim, anamwachilia ule anayedhulumu, anampatia fursa na nyingine na nyingine na nyingine. La yumli lidhalim, anamwachilia kidogo ili arudi afanye tauba. Hatta idha akhadhahu, Mwenyezi Mungu akiamua kumshika yule dhalim, lam yuflithu, hawezi kutoka kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kisha Mtume akasoma aya hadithi hii, thumma qaraa salawatu rabbi wa salamu alayhi, alafu Mtume akaisoma aya sura Hud aya 102, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima. Mwenyezi Mungu ndivyo anavyofanya kazi yake, anaziachilia zile vijiji vikadhulumu, vikaasi amri ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akiamua kutoa hukumu yake, wa hiya dhalima inna akhdhahu alimun shadid. Mwenyezi Mungu akiamua kushika mtu amedhalim, alim, atapata uchungu sawa sawa, shadid. Mwenyezi Mungu akishika anashika vizuri. Na dhulma ina athari mbaya hapa duniani. Kabla sijataja athari ya dunia ya dhulma, mimi nataka kutaja anwa'u dhulm. Haya maisha ya duniani tunayoishi sisi, kuna dhulma nyingi tunaifanya pengine hatuzijui. Dhulma ya kwanza, kigawanyo cha kwanza, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mtu akimshirikisha Mwenyezi Mungu amejidhulumu yeye. Kwenye Suratul Luqman Mwenyezi Mungu anasema inna shirka la dhulmun adhim, ile shirk ni dhulma kubwa sana. Mtu asimwabudu Mwenyezi Mungu akaabudu vitu vingine, ile ni moja katika vigawanyo vya dhulma. Kigawanyo cha pili cha dhulma, alkhawdhu fi a'radhi nnas, Mtu kuingilia heshima za watu, akamtukana mtu, ama amekosea mtu akautangaza ule ubaya wake, ama amesikia fulani anafanya kitu kibaya, mtu asimstiri mtu akamtangaza, hasa kwenye huu ulimwengu wa mitandao na social media. Yale machafu yamekuwa yanatangazwa. Ule ubaya mtu akifanya ingestiri, yeye akautangaza kwenye mitandao. Ile ni dhulma, mtu amemdhulumu mwenzake. Dhulma ya tatu, ule wizi wa kawaida kwenye mali ya umma, mali ya dola, mali ya serikali, mali ya kaunti, mali ya ubunge. Asarika mali la am, mtu akaiba mali ya umma ama mali ya binafsi, ile ni dhulma. Mtu amedhulumu raia wake, amedhulumu watu wake, ama akaiba kitu cha mtu, pesa, saa, gari, viatu, ile ni dhulma. Kigawanyo na hii masala ya kuiba mali ya umma ni masala Uislamu imetoa muongozo kuhusu vipi kiongozi akiwa juu anafaa kuchunga mali ya umma. Umar ibn Abdul Aziz, hivi sasa mimi kuna kitabu nakisoma, Umar ibn Abdul Aziz, maisha ya Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Anajulikana ni khalifa watano baada ya Saidina Ali kufa. Kuna makhalifa wengi wamepita mpaka Umar ibn Abdul Aziz, na Umar ibn Abdul Aziz ameishi miaka miwili tu, lakini alikuwa mwadilifu sana kwenye mali ya umma, sababu alikuwa khalifa. Nyumbani kwake kulikuwa na taa mbili, taa ya dola na taa yake binafsi. Hataki kuchukua mali ya umma. Ikiwa ni mambo ya dola, alikiwasha taa ya dola inayolipwa na mafuta ya serikali. Amemaliza, anafanya mambo yake binafsi nyumbani, alikizima taa ya dola, akiwasha taa yake ya binafsi. Anaogopa, hataki kuchukua mali ya umma kiasi hicho. Nani atafanya hivyo leo katika viongozi wetu tunaowajua? Nadra sana mtu kuchunga mali ya umma. Lakini wewe hebu angalia mali ya umma yanavyochezewa, wala sio siri yani. Mimi sizungumzi jambo ambalo kwamba halijulikani, jambo linajulikana na kila mtu. Mali ya umma ni kitu kinafaa kichungwe sawa sawa, kama alivyofanya Umar ibn Abdul Aziz, kama alivyofanya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kuchunga mali ya dola. Hata ule sababu ule uadilifu, mtu akiwa yeye ile corruption, ndugu zangu, tukitaka kupiga vita corruption, corruption huanza kupigwa vita kuanzia juu, ndio ikatambae mpaka huku chini, ikawa hakuna masala ya ufisadi. Tukitaka kutoa ule ufisadi tuanze kule juu mpaka huku. Wala mimi sizungumze siasa, mtu asinielewe vibaya. Mimi sizungumze siasa, mimi nazungumza unavyosema Uislamu, mimi nazungumza inavyosema Qur'ani na Sunna na hadithi. Saidna Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipokuwa khalifa, Waislamu wameshinda vita vya Qadisiyah Iraq. Vita vya Qadisiyah Waislamu walipigana siku 6. Kulipopatikana yale mali, walipewa masahaba wawili kuyabeba yale masanduku ya mali ya dhahabu za yule Kisra, kiongozi wa Kisra, wakaeleta mpaka kwa Saidna Umar. Saad bin Abi Waqqas aliwaambia, chukueni ya mali mumpelekee Saidna Umar. Masanduku yako wazi ya dhahabu. Yalipoletwa yale masanduku mawili tu, na kulikuwa na mengi yamebaki kule Iraq. Yale masanduku mawili yalipokuja, Saidna Umar alishangaa, alisema wallahi inna haulai la jiddu umana, hawa ni watu waaminifu sana, hawa watu wawili hawa walioweza kubeba masanduku ya dhahabu, masanduku yako wazi, kutoka Iraq mpaka Madina. Inna haulai la jiddu umana, hawa waaminifu sana. Alikuwa kwa Saidna Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, akamwambia Saidna Umar maneno muhimu sana. Akamwambia, ya khalifat ya amir almu'minin, ewe amirul mu'minin, Afafta faafu, wewe ulijizuia ndio wao wakajizuia. Aliwaambia hivyo sentence ya kwanza, afafta faafu walau rata'ta la rata'u, na wewe leo ungekuwa unafuja mali pia wao wangefuja. Walikuona wewe uko juu, uko smart, uko sawa sawa, ndio wao wakajizuia. Hii ni dhulma ya tatu. Dhulma ya nne, dhulmul insani binafsihi, mtu yeye mwenyewe akajidhulumu. Atajidhulumu vipi yeye mwenyewe? Atajidhulumu akijidhalilisha mbele asiyekuwa Mwenyezi Mungu, akasujudia maji, akasujudia jua, akasujudia pesa, akasujudia hawa, akasujudia maasiya. Mtu anaweza kuwa Muislamu, ndugu zangu, anaswali safu ya kwanza, ana sijda, amekwenda Maka, amekwenda haja, anasoma Qurani, lakini kuna maasi anafanya. Iblisi anamshinda hapa. Yeye huyu anajidhulumu nafsi yake, amekubali kuwa dhalil mbele ya hawa, mbele ya shahwa yake ambayo shahwa haramu, mbele ya pesa, mbele ya jambo lingine lolote, mbele ya dunia. Huyu amejidhulumu nafsi yake, amekubali kitu kingine kimcontrol. Dhulma ya tano, dhulmu fil jah, dhulma katika cheo. Mtu akachukua mali yake akatumia cheo chake sasa, ama sauti yake ama kalamu yake, akajipandisha cheo mahali hafai, ni dhulma fil jah. Au yeye akawazuia watu ambao kwamba wanafaa kuwa na cheo, akatumia jina lake, akatumia veto yake, akatumia sauti yake, barua yake, mzuieni asipate cheo fulani. Hiyo ni dhulma, na ishatokea si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Mtu anaweza fulani ndo anaifaa zaidi, lakini yeye kwa kujua, kwa kutojua akaingia kwenye dhulma, akasema fulani ndio apewe, ama akaifanya haki batil na batil kuwa haki. Na jambo la sita, dhulma ya mwisho, aklu amwali nasi bil batil, kula mali ya watu kwa batil. Mfano, mtu akachukua mshahara wa mtu hayuko. Leo kuna tatizo la ghost workers, ni dhulma inafanyika. Ama wafanyikazi mishahara yao ya juu yeye akakata, ile nyingine akachukua yeye, ni dhulma mtu anafanya. Dhulma ni hizo vigawanyo sita. Dhulma nikimalizia, madhambi yake ni makubwa. Cha kwanza, inakula hasanati za mtu. Dhulma inakula hasanati. Jambo la pili, dhulma madhambi yake ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, dhulma inaleta kujuta, mtu akajuta, lakini kishafanyika, shadhulumu. Jambo la nne, dhulma inarithisha uadui na chuki. Ile chuki, ile dhulma inaendelea kwa kizazi na kizazi na kizazi kinachofuata, sababu yeye alishindwa kujidhulumu, kujikontrol asidhulumu. Madhara ya tano ya dhulma, dhulma inafanya watu watete, wawe wagomvi, wawe hawasemi, wamefungiana midomo kwa sababu ya dhulma. Fulani amenidhulumu, amechukua nyumba yangu, amechukua nyumba ya family, amechukua nyumba ya mayatima na mfano wake. Jambo la sita, dhulma inaweza ikabadilisha maisha ya mtu yakawa mazito na magumu. Yeye atachukua dhulma, atafurahi siku kidogo, lakini baadaye siku zitazunguka, atakuja kuwa vingine, itakuwa sasa maisha yamekuwa magumu. Dhulma inamwangamiza aliyedhulumu hapa duniani kabla ya kesho akhira. Firaun alidhulumu, aliangamizwa duniani kabla akhira. Wale waliomtukana mtume wote, wale waliomfanyia mtume mabaya yaliyo juu juu, yani waliomdhulumu mtume sana, waliomtukana mtume sana, waliompiga mtume sana, wale wote walipata adhabu hapa duniani kabla ya akhira. Kuna hata waliouliwa na simba kwa sababu alimkosea heshima mtume. Simba, kisa maarufu kwenye sera, na mtume alisema huyu ataliwa na simba, usiku ule ule akaliwa na simba. Alipita mipaka katika kumnini Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Kuna mmoja katika Makureshi wa Maka alimtupia Mtume mate kwenye uso. Ya kutosheka na kumtukana, alimrushia Mtume mate, na Mtume akafuta yale mate akaenda zake. Baada ya siku chache tu yule bwana akaenda akadungwa na mwiba kwenye mguu. Mwiba. Alimaliza madawa ya wakati huo, alimaliza madawa kwa ule uchungu alikuwa akisikia. Mtoto wake akasafiri akaenda Taif. Taif ni karibu na Maka, 10 kilometers tu Maka na Taif, kwenda kutafuta dawa. Akaambiwa kuna daktari kule hodari sana. Mtoto wake akaenda akamfuata huyo daktari aje na dawa ampatie mzee wake ule uchungu anaosikia. Haikuwezekana. Akifika kule mzee akazidiwa, akaaga dunia. Dhulma. Mimi sitoi kisa cha mbali sana, cha karibuni tu hivi. Nitamaliza cha kisa cha nimalize. Dhulma vile vile inaweza kuondoa neema za mtu hapa duniani. Neema aliyokuwa nazo kwa sababu ya kudhulumu, neema zikatoka moja baada ya nyingine. Mimi namaliza kisa cha kudhulumu. Sitaki kisa cha mbali sana, hivi karibuni tu. Kuna bwana alifungwa, sitaki kutaja nchi, mwanachuoni alifungwa, anaitwa Abdul Jabbar. Alikuwa amefikisha miaka 70, 75, karibu 80. Yule anayekuja kumtesa ni mdogo wa umri wake. Ikawa anakuja kwenye ile jela asubuhi saa 10, saa 9, karibu na Fajr, analetwa yule mwanachuoni, yule mzee. Anawaambia wale askari wa jela, mvueni nguo huyu. Yule mzee akawa anavuliwa nguo, akabakishwa uchi kabisa. Kisha akasema, huyu mzee mtieni kwenye birika la maji baridi. Wakamchukua wale wakamtia kwenye birika la maji baridi, maji yana freeze. Na yule mzee ameridhika, hana tatizo, alimdhulumu. Siku moja alipokuja, alipokuwa anamuingiza yule mzee kwenye ile birika, yule bwana akasema, mzee tuombee, kwa istihza. Yule mzee akamwambia, una hakika, you serious, nataka niombe? Kwamba namuomba. Akamwambia, sharti tu useme amin. Nitakachokuomba useme amin. Nasema nitasema amin. Yule bwana yuko kwenye maji baridi, yule mzee mwanachuoni kwenye maji baridi, akainua mikono akamwambia, ya Rabb, mimi nakuomba kwa uwezo wako, kama anavyonidhulumu mimi kuniwacha mwili wazi kwenye maji baridi, mimi nataka umpatie adhabu inayofanana na matendo yake. Na akasema amin. Adhabu ilianza pale pale. Yule bwana adhabu ilianza pale pale. Ikawa ngozi yake inabadilika rangi. Ikawa sasa ile ngozi yake anahisi moto. Akasema awekwe kwenye birika la maji baridi. Asema mwili wangu ni moto huu, mimi ninyunyuzieni maji baridi. Yanachukuliwa barafu ikawekwa kwenye birika. Yule huyu bwana akawa sasa anaingizwa kwenye maji baridi, kwenye ile barafu na maji sasa mchanganyikana barafu na maji. Akiwekwa ile baridi hapo hapo inabadilika inakuwa maji moto. Yeye anasikia joto na maji yanakuwa moto. Asema maji ni moto, yanachemka. Akatolewa. Serikali yake ikampeleka kwa matibabu Ufaransa, endi angaliwe, atibiwe. Hakukupatikana dawa. Akaishi hivyo mpaka akawa anaomba yule mzee aletwe. Alikuwa akimuingiza birikani mzee miaka 70 au 80, aletwe amuombee tena apone. Akaambiwa mzee ashafariki. Akaenda akateseka hivyo yule bwana mpaka siku alipoaga dunia. Dhulma, kwa sababu alimdhulumu yule mzee, na Mwenyezi Mungu akaitikia dua ya yule mzee, na yeye kwa istizaa akasema amin. Ili vile alivyokuwa akimwadhibu yule mzee, akawa anajiadhibu yeye mwenyewe.
Hivi ndivyo dunia ilivyo, hivi ndivyo dhulma. Dhulma ni hapa hapa duniani kabla ya kesho akhira. Mimi nitakuwa nimemaliza stage ya 13. Sasa wiki inayofuata insha Allah ni stage ya mwisho, ima janna ama nar. Na mimi kuanzia wiki itakayokufuata nitaanza kueleza kuhusu nar, kisha ndio nitamaliza na janna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma hasibna hisaban yasira, Allahumma hasibna hisaban yasira, Allahumma hasibna hisaban yasira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.